Au ndugu yako Muislamu akikushinda kitabia, ujue huyo apendeza zaidi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku ya Kiyama atakuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kinyume chake, mwenye tabia mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam hampendi, na yule anayekuwa na tabia mbaya atakuwa mbali na Mtume sallam siku ya Kiyama, aliyadhu billah. Kwa ikiwa wewe ni mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jipambe na tabia njema, jipambe na akhlaq alizokuelekeza nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullama kana almar'u ahsana khuluqan kana aqraba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam majlisan yawm alqiyamati min ghayrihi. Kila mja akiwa ni mwenye tabia nzuri zaidi, basi huyo atakuwa karibu zaidi na Mtume sallama siku ya Kiyama kuliko mwingine. Wa kullama kana aswa khuluqan kana ab'ad, na kila akiwa na tabia mbaya zaidi atazidi kuwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم ولكن يسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق. رواه البزار وحسنه العلامة الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. Mtume صلى الله عليه وسلم سيما: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم, hakika nyinyi hamwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu. Bimaana wanadamu hata ukawapa nini hawatosheki. Toa mali yako yote uwape, hawatosheki, huwezi kuwatosheleza. Walakin yasa'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq, lakini yawezekana kwa usahali kabisa kuweza kutosheleza na kuwafikishia watu uso wenye bashasha na tabia njema. Jambo hili waweza kuwa nalo kila mahali na biidhnillahi ta'ala likatosheleza. Ama ukitoa mali yako utatoa kiasi gani cha mali ili kuwatosheleza watu? Lakini kwa tabia yako njema biidhnillahi ta'ala waweza kuwatosheleza watu.